Kwa hiyo mimi sikushauri huko, nikushauri tu umtafute mume, msameheane, na kitu kimoja ujue.
Kaisiki.
Kaisiki, mimi sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hii. Mimi nachoomba usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nitaongea na mume wangu na naamini atanielewa. Huwezi kuondoka hapa. Mimi ndo najua maumivu uliyoyapitia wewe tangu siku ile na kuokota kule. Kwa mimi ndo kukusaidia wewe mwanamke mwenzangu. Mimi nisipokuwa na roho ya huruma, unafikiri nani mwingine atakuhurumia wewe? Naomba utoe hofu kabisa. Tambua kuwa kwangu upo kwenye mikono salama. Mimi niko na wewe bega kwa bega. Unanielewa Kaisiki? Ukiwa upo hapa kwangu, naomba uwe ni mtu mwenye amani, japo shemeji yako kashaanza kuleta sababu zake. Lakini naamini sawa anachokiongea ni kweli, lakini mimi ndo mwanamke ninayejua maumivu unayoyapitia wewe. Mimi nitaongea na mume wangu na naamini atanielewa. Na hata asiponielewa, ukiondoka tu wewe hapa basi nahakikisha kwamba mimi na wewe tunaondoka pamoja. Usiwe hivyo, unatakiwa uwe mtu mwenye furaha kwa sababu upo na mimi hapa. Yule ni mwanamume tu, mimi na yeye ndo tunaokaa pamoja. Umenielewa mama? Ah, basi pumzika. Sawa, kuwa na amani, umenisikia? Kuwa na amani kabisa, yani usiwe na wasiwasi wowote ule. Sawa mama? Ah, pumzika basi, ngoja mimi nikaendelee na mambo mengine, sawa?
Okay, asante. Kuna tatizo kidogo nilikuwa nalo, lakini sio tatizo. Kuna kitu nilikuwa nacho nahitaji kuongea na wewe na ni kirefu kiasi. Tunaweza tukapata sehemu tukaongea?
Tunaweza kwenda pale kwa ajili ya mazungumzo.
Oh, basi asante. Samahani, najua ulikuwa kwenye majukumu. Ya, mimi naitwa Kaisiki. Ni mwanachuo wa UDOM, but sasa hivi nimechaguliwa university ambayo haipo hapa, ipo Mexico. Kwa hiyo kabla sijaondoka nikahitaji kutoa sadaka ya kujimaliza. Inabidi umrudishie Mungu kile ambacho amekupa. Na kati ya maombi yangu niliyokuwa nayo basi ni kuhama kutoka Tanzania na kuelekea nje ya nchi. Nilikuwa nimekuja na sadaka yangu ambayo ni sadaka ya ujenzi. Najua kati ya sadaka ambazo Mungu anaziweka kumbukumbu basi ni sadaka ya ujenzi kanisani. Basi nilikuwa naomba upokee sadaka yangu kwa kidogo ambacho nilicho nacho. Japo najua sisi ambao ni wa dhambi, sadaka zetu hazipokelewi na watu kama nyie.
Ah, sadaka inakubalika mama.
Iwe ni kahaba, iwe ni jambazi, ile kija mbele za Mungu inatakaswa kwa damu ya Yesu.
Sijui kama sadaka yangu inakubarika. Nashukuru kusikia kwamba hata wenye dhambi sadaka yao mnaipokea. Ha, mchungaji, hapa nazo 200,000. 100,000 itakutosha au 200,000 zote?
200,000 inatosha. Tena ingewezekana ungeongeza zaidi, ungependeza zaidi na ungebarikiwa zaidi na zaidi.
Really, eh?
Yaani watu kama nyie ndio mnaohitajika ndani ya kanisa. Watu wengine wanakuja tu, tunawaombea tu, alafu hata sadaka ya shukrani hata hawatoi. Lakini wewe mama utabarikiwa mara mia mara mia.
Sawa, basi kama ingetokea dunia nzima na wachungaji kama wewe, basi wote tungeenda mbinguni. Toa kitabu cha kutoa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe baba. Yesu wangu. Baba. Yesu wangu. Waumini, msaada.
Baba, baba, nimekuja kuleta damu. Viumbe wako tuliowatuma wameleta damu kwa wakati. Mimi naona tunakwenda kuitawala dunia. Viumbe wote wanasujudu kuhusu sisi. Baba, nakuomba uchukue damu hii uinywe, tunakwenda kutawala dunia. Nimefurahi sana kuipata hii damu. Hata we naona umefurahi sana baba. Nakushukuru. Kunywa hii damu. Nimefurahi sana baba, tutaitawala dunia. Asante baba, nakushukuru.
Rahma, amka mamdogo. Amka. Amka mwanangu mzuri mzuri. Leo umelala mpaka saa hizi. Jamani. Baba ameondoka asubuhi. Hayupo chumbani. Haya. Kunywa uji. Kunywa uji. Nakupenda eh? Jinyeshe. Kunywa tu.